Guys, nahuzunika kusema yule dada aliyechungulia kile chumba alichoambiwa asichungulie amefariki. Yule dada aliuawa. Alirepiwa na wakamuua.
Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Kuna hii story yenye niliposti yesterday but one ya kuhusu huyu dada mwenye alikuwa aliambiwa asichungulie kwenye chumba fulani na akachungulia, then akafungiwa na mwajiri wake. No, hii story iko hivi basi. Mwenye aliona hii story ni msichana mwenye ako hapa Saudi Arabia, anaitwa Peris Mbuche Kalume. Hii story iko hivi guys. Huyu Peris anafanya kazi kwa mtoto wa huyu mama, na huyu mwenye nilipost alikuwa anafanya kazi kwa big mama, but huu msichana akaambiwa kwamba kesho utaenda usafishe nyumba ya bet mama. Akauliza, na yule Muganda mwenye ako hapo yuko wapi? Kwa sababu si wewe tu, hata mimi, hata mwingine unauliza, haiwezekani kuwa kuna mfanyikazi na hapo mahali wewe si kwako, then uambiwe uende ukasafishe, utakuwa na question. Akaambiwa we funga mdomo wako, nenda ukasafishe. Alipofika pale akaingia, but kilichoshangaza akaambiwa safisha, but kwa rumu ya mfanyikazi usifike, ambapo yeye alikuwa na mazoea akikuja anapanda juu akishuka, kwa sababu si ni rumu ya mfanyikazi mwenzake, hauwezi ukakosa kwenda. Lakini akaambiwa kwa hicho chumba usiende. Yeye akafanya kazi zake akamaliza, but akaenda pole pole, akaenda kuchungulia kuchungulia, akampata yule msichana wa Kiganda amelala, but miguu iko design ya kwamba ameripiwa. Yaani ukimwangalia hivi, nimetumia hiyo picha yake but siwezi kuiweka kwa sababu ya community guidelines. Wallahi huyo dem alirepiwa kwa sababu damu inamwagika kutoka sehemu za siri, damu inamwagika, damu imemwagika hivi. Ni kama wakati aking'ang'ana, maskini, wakati aking'ang'ana alikufa akiwa anang'ang'ana. Alipoenda kuona ile miguu na hizo damu, damu zimemwagika hivyo, akatoka mbio akasafisha. Alipomaliza jioni, akapelekwa kwa mwajiri wake, but akamuuliza mwajiri wake, yule msichana wa ile nyumba ako wapi? Hakusema kwamba nimeenda eti nikaona miguu. Aliuliza tu huyu msichana, yule msichana wa Kiganda mwenye huwa tukienda pale tunamuona yuko wapi? Yule bosi wako akamwambia, wewe fuata kilichokupeleka na ufuate kilichokuleta hapa. Akafanya kazi ile. The following day yake the same same akaambiwa utaenda kwa bed mama. Sasa ikawa imekuwa ni mazoea. Alipoenda tena ile rumu ya yule mfanyikazi akaipata ikiwa imefungwa, but akaambiwa kuna ufunguo uko hapo, usiwahi kuingia kwa hiyo chumba, yaani usiwahi kuingia kwa hiyo room. Kumaanisha yule msichana alikuwa ameuawa na amefungiwa pale ndani, wanatafuta ile means ya kwenda kumtupa. Na nielewa. Yule msichana aliporudi kwa mwajiri wake akamwambia, boss, mimi nimeenda but ile siku ile nilikwambia kwamba sikuona kitu, lakini niliona miguu ya yule msichana. Ndio mimi huwa nawaambia kwamba hata ukiwa umeona kitu chochote kwa Mwarabu, funga mdomo, kwa sababu hawa watu huwa wako the same, huwa ni watu wenye wako sawasawa tu. Afadhali unyamaze, utafute ile njia ya wewe utakayotoka pale kujinasua kutoka kwa hii mikono ya hawa wafilisi. Sasa yule kitu yenye alifanya makosa ni kwenda kusema, ni kule kwenda kusema kwamba nimeona miguu. You know what my people, Huyu mwanadada sahihi amepokonywa simu. Bahati nzuri ako na kasimu kake kadogo. Hata mimi nimefanya kumpigia direct kwa sababu natumia Nurutalk ndo nikampata, but maisha yake iko hatarini. Halafu mahali sasa kwenye yuko ni distance, sio hapa Riyadh, ni Tabuk, ako mbali. Angekuwa ni hapa Riyadh ndio naweza sema kwamba naweza nikatuma dereva ako mbali. Halafu ananiambia hawa watu wamejenga msituni, kwa maanisha ile familia ni ya wauaji guys, ile familia ni ya wauaji, kwa sababu vile anavyokuelezea anakwambia Matilda, tuko katikati ya misitu. Haya, wewe niambie, wewe Waarabu na katikati ya misitu wapi na wapi, ama which is which? Eh? Hawa watu ni wafilisi. Sasa hata kinachonishangaza mimi ni kwamba tulitoka Kenya ndipo kuacha watoto wetu kuja kuwatafutia, ama tulikuja huku sasa ndipo turudi maiti? Maana vyatisha hivi. Watu wangu, huyu msichana ako kwa hatari, na kitu yenye mimi naogopa zaidi ni nipigie embassy. Nikipigia embassy itapigia boss wake, na navo tukipigia agent atapigia bosi wa huyu msichana, maana huyu agent wa Kenya atapigia ofisi hapa Saudi Arabia, then ofisi hapa Saudi Arabia itapigia tajiri wake, na yule tajiri wake amemwambia kwamba nikajaribu kupigiwa simu, ole wako, ole wangu. Wewe ukiwa una maoni yoyote or any advice from this story, please nitafute, reach me, nitafute kwa TikTok, Facebook, Halua Mami, Instagram Matilda Riziki, TikTok Matilda Riziki 123. Uniambie Matilda, tunaweza tukafanya hivi tukasaidia huyu mwanadada, kwa sababu kwa kweli ako kwenye shida. Jina lake ni Peris Mbuche Kalume. It means huyu ni Mgiriama, lakini hatuko hapa kwa sababu hii ni kabila hii, hii ni kabila hii. Mjaluo akipata shida, sisi sote ni mandugu. Muluya, Mtaita, kabila zozote, sisi sote ni familia moja. Ukiwa kuna njia yoyote yenye unaweza ukasaidia my people, jaribu kunitafuta ili tuweze kusaidiana, ili huyu mwanadada aweze kusaidika, juu ako na watoto wake wanamtegemea, watoto wake wasibaki yatima, kwa sababu ninyi mnajua vizuri mtoto akikosa mzazi. Please don't forget to subscribe, share and like and comment. Matilda kama kawaida. Bye guys.